Hujambo na karibu. Raisi Samia Suluhu amwomboleza mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletee taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Francis Ogolla na maafisa tisa wa KDF walifariki katika ajali mbaya ya helikopta mnamo Machi 18, yaani hapo jana. Viongozi kadhaa akiwemo Rais William Ruto, Raila Odinga na Martha Karua waliomboleza kifo cha jenerali huyo. Lakini pia Rais wa Tanzania, hapa namzungumzia Samia Suluhu, alituma risala zake za rambirambi kwa taifa na familia za wafiwa kutokana na msiba huu mkubwa. Ameungana na viongozi kote barani Afrika kuomboleza mkuu huyu wa majeshi ya ulinzi wa Kenya. Ogolla alifariki pamoja na wanajeshi tisa walipoteza maisha katika ajali hiyo. Sasa Samia kupitia kwa ukurasa wake wa Twitter, Suluhu alielezea masikitiko yake huku akitoa heshima kwa marehemu Jenerali Ogolla na maafisa tisa wa KDF akibainisha huzuni kuu iliyoletwa na kifo chao. Labda tu nikinukuu maneno yake ni kama ifuatavyo. Natuma salamu za pole kwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto, wananchi wote wa Kenya, familia, ndugu, jamaa na marafiki wote waliopoteza jamaa zao katika ajali hiyo. Poleni sana. Mwenyezi Mungu azilaze roho za ndugu zetu hawa mahali pema peponi. Amina. Hayo ni maneno yake Samia ambaye ni rais wa Tanzania akitoa rambirambi zake. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maana tunazidi kufuatilia habari hizi na tutazidi kukujuza zaidi. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Jina langu ni Ken.